Bwana Yesu asifiwe. Tarehe ile ya 21 mwezi wa 8 mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2025. Kipindi kilichoko hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku kinachokujia kila saa 12 asubuhi. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba wa Word Eternal Ministries. Tunaendelea na somo la agano letu la utajiri sehemu ya tatu, tukiangalia mambo matatu ya kuzingatia baada ya kufanya agano la utajiri na Mungu. Na kumbuka sehemu ya kwanza ambayo tulikuwa tunaangalia katika haya mambo matatu ni swala la zaka na dhabihu, ambayo dhabihu hapa tulisema ni sadaka ya limbuko. Kwa hiyo tumekwisha kuangazia mambo kadhaa, lakini katika yote usisahau ya kwamba zaka kazi yake ni kuachia baraka kwenye maisha yako, na limbuko kazi yake ni kuikalisha hiyo baraka, kuifanya hiyo baraka ikae. Na mimi nilikuwa na kuangazia kwa siku kama tatu zilizopita mstari wa 10 sura ya 3 ya Malaki, anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha. Tukasema hapa kuna maneno manne ya msingi ambayo tunahitaji kuyachambua na kuangalia sheria zinazoyafanya yawe na uhai. La kwanza ni leteni, ambalo tulikwisha kuliangalia, limefunga mambo matatu. Kila mwamini, jambo la kwanza. Jambo la pili, makuhani nao wanatakiwa kutoa. Jambo la tatu, watoto wanatakiwa kutoa. Neno la pili la msingi, zaka kamili. Kamili tukasema nini? Sheria nne zinafunga ili jambo neno kamili. Moja, si ruhusa kuligawa, sharti litolewe kwa kamili kwa ujumla. Usiseme natoa nusu, nusu tutatoa baadaye, hairuhusiwi. Jambo la pili, litolewe kwa wakati bila kucheleweshwa, mwaka baada ya mwaka, kila wakati natakiwa litolewe. Jambo la tatu tulioangalia, kila Mungu alichokubariki unatakiwa ukijumlisha kwenye fungu la 10, Mwanzo 28:22, katika kila Mungu atakachonipa. Mistari yote tuliyosoma, Kumbukumbu la Torati 14:22, kila Mungu alichokubariki. Mambo ya Walawi 27:30, katika kila Mungu alichokubariki unatakiwa kutoa. Jambo la nne tulisema ukichelewesha ongeza 5%, ukichelewesha sharti uongeze 5%. Kwa hiyo mpaka hapo tuna sheria 7 ndani ya haya maneno mawili ambazo zinatakiwa uziishi fungu la 10. Neno la tatu unaloliona ni neno ghalani. Leteni zaka kamili ghalani. Unahitaji kujua ghalani ni wapi, kwa sababu ni maelekezo ya wapi upeleke fungu la 10. Haya ni maelekezo ya wapi upeleke fungu la 10. Na ukisoma Biblia utagundua ghalani ni mahali ambapo Mungu anajifunua kwako. Ghalani ni mahali ambapo Mungu anajifunua kwako, au mahali unaposhiriki meza ya Bwana, au kwa maana nyingine mahali unapoabudu, mahali unaposali. Leteni zaka kamili ghalani. Ghalani ni mahali ambapo Mungu anajifunua kwako, au mahali unaposhiriki, unapokula na kunywa chakula cha Bwana, meza ya Bwana, unapata neno la kila siku, unapohubiriwa, unapolishwa kila Jumapili. Hapo ndipo ghalani, mahali unaposali. Kwa maana hiyo, ukihitaji kupeleka fungu la 10 sehemu nyingine zaidi ya kanisani unaposali, unahitaji kuwa na maelekezo maalum sana ya Mungu. Na Biblia haijakataza, lakini unaona msisitizo na msingi mkubwa ni mahali unaposali. Unasema umejuaje? Tunarudi Mwanzo, fungu la 10 lilipoanza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 hadi wa 20. Fungu la 10 lilianzia hapo. Na pale utaona Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika konde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Hiyo ni Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17. Mstari wa 18, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Anasema akambariki, akasema Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Alafu ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Nataka uone mfalme wa Salemu alipomtokea Abraham alimpa mkate na divai, maana yake ushirika mtakatifu, au maana yake neno la Mungu na upako wa Roho Mtakatifu. In return, Abraham akampa fungu la 10. Alafu angalia neno anasema fungu la 10. Kumbuka sheria yetu la vitu vyote, vitu vyote. Fungu la 10 lazima liwe la vitu vyote ambavyo Mungu amekubariki, na tulisisitiza ikiwepo muda ambao Mungu amekupa, akampa fungu la 10 la vitu vyote. Kwa hiyo mwanzo wa fungu la 10 ulitolewa sehemu ambapo unapata mkate na divai, ambapo ni kanisani unapoabudu.
Sehemu ambapo Mungu anajifunua kwako, ambapo unapata mafunuo, hapo ndipo unapotakiwa kutoa fungu la kumi. Sasa nilisema Biblia inaruhusu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu unaweza ukatoa maeneo mengine. Kwa mfano, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12, Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 10 hadi ule wa 14, Biblia inasemaje? Biblia inasema, lakini mtakapovuka Yordani kukaa katika nchi aliyowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana, atakaoona akisema maeneo maalum, atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu mtakachoamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu teule mtakazoweka kwa Bwana. Nanyi mtamfurahia Bwana mbele za Bwana na Mungu wenu, nanyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu na wanaume wenu na wanawake na Mlawi aliyomo mlangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu ya urithi wala urithi kwenu. Mstari wa 13, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila eneo upaonapo. Alafu anasema mstari wa 14, anasisitiza, bali katika kila mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote niliyokuamuru. Kwa hiyo unaona sadaka hizi anazozisemea, mstari ule wa 11 amesema katika hizo sadaka kuna zaka zenu mtazitoa katika mahali alipopachagua Bwana. Sio kila sehemu zaka inatolewa kama vile zilivyo sadaka nyingine, ni sehemu ambako Bwana amepachagua unapomwabudu. Ukisoma Mwanzo sura ya 28 ambayo tumeisoma tena na tena, mstari wa 10 hadi wa 22, utagundua ule mstari kuanzia wa 20 kwenda mpaka mstari wa 22. Pia Yakobo hakutoa fungu la kumi popote. Angalia mstari wa 22, na jiwe hili nilosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Kwa hiyo alitoa kwenye nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa katika kukutolea sehemu nitakutolea sehemu ya kumi. Kwa hiyo zaka inatolewa kama sheria sehemu ambapo Mungu anajifunua kwako, kwenye nyumba ya Mungu. Zaka inatolewa pale Mungu anapojifunua kwako. Kwa hiyo ni muhimu ukajua kwa maandiko yake haya, Mwanzo 20, 28, 22, Kumbukumbu la Torati 12, 10, 14, Mwanzo sura ya 14, 17, 20. Zaka inatakiwa ipelekwe sehemu unaposali, kanisani kwako, unapoabudu kwa mchungaji wako, hapo ndipo inapotakiwa itolewe zaka fungu la kumi kama sheria mama. Kesho nitakuonyesha exceptions. Kuna maeneo mengine unaweza kupeleka kama nilivyosema, Biblia inaruhusu, lakini uwe na uhakika ya kwamba Roho Mtakatifu amekuongoza kweli kupeleka huko. Karibu kesho tutakapokuwa tunamalizia sehemu hii ya fungu la kumi na dhabihu kama sehemu ya kwanza, na kuelekeza sheria nyingine kama tatu zilizobaki za kutoa kiusahihi fungu la kumi na malimbuko. Mungu akubariki sana, uwe na utoaji mwema na mafanikio ya kiuchumi. Hata tuonane kesho. Amen.